Wa CORD umeapa kuupinga mswada wa ushuru wa ziada uliotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta na kuwa sheria. Kwenye mkutano na habari, wabunge wa CORD walisema wataandaa mswada wa mabadiliko kwa sheria hiyo ili kuweza kumpunguzia gharama Mkenya wa kawaida. Hata hivyo, mabadiliko hayo huenda yakakumbwa na changamoto kadhaa ya idadi ya kuyapitisha, ikitazamiwa kwamba wabunge wa CORD ni wachache mno. Alimanzu na taarifa zaidi.
Resolved to take the following measures. One, CORD will sponsor immediate amendment to the VAT Act to expressly exclude basic items from VAT to cushion ordinary Kenyans from their present suffering.
Kuna porojo na propaganda ambayo imeenezwa ati wabunge wa CORD wanatongozwa kuingia kwenye Jubilee, lakini hiyo sio kweli. Vile unavyojua, Jubilee ni serikali. Saa zingine kama serikali wanatembea katika mikoa mbalimbali kuzungumza na viongozi, na sisi tumeruhusu wabunge wetu wakutane na viongozi wa kitaifa wakikuja.
We condemn the attempt to pull Kenya from the Rome Statute and will strongly fight this move by all means possible. Those charged should have no fear if they indeed believe they're innocent. One must wonder whether the spectacle of compromising witnesses and scampering to sabotage the ICC by pulling Kenya from the Rome Statute is indeed a manifestation of innocence.